Niseme machache, na kwanza mi nashukuru na asante sana na shukran sana, na pia nawasalimia ndugu zangu wote hapa, akiwepo mama yangu Mafilda, naweza shikamoo.
Nimepokea mwanangu. Marahaba, hali yako? Pole.
Mimi- Asante, mi nashukuru sana na shukran sana, na kwanza nimefurahi sana kuja kwa hii platform Sauti za Watanganyika. Nimefurahi mno, ni kila nikijaribu kuja hapa napenda sana niongee, lakini unajua hichi kipindi kifupi kilichopita cha Watanganyika kuamka na kusimama imara kudai Tanganyika yao na kutambua kuwa walioko madarakani hawafai, na kwa kweli Watanganyika hongereni sana. Na mimi binafsi nimesema tu sasa hivi naweza nikasema ni Mtanganyika kwa sababu ya yote yametokea ndani ya taifa letu kwa kipindi kirefu, kwa muda mrefu, madhila ambayo tumeyapata, lakini mimi ni mmoja ambayo kwa nasema kwa muda mrefu hapa katika madhila na udhalimu wa utawala huu wa CCM, hawa magaidi. Mi kuna siku nilisema ni muhanga cha muda mrefu wa 2001. Mi ndo nilibakiwa mama yangu na dada zangu live nikiwa mdogo sana, na nikasema nitalipiza kisasi, lakini leo nashukuru kuwa leo niko Tanganyika, nimepigwa risasi nikiwa Tanganyika kwa kupigania haki. Najivunia kuwa ni napigania haki nikiwa popote. Sipendi udhalimu, sipendi ukandamizaji. Najua wengi michango yangu hamkuipenda mwanzo au nyuma kipindi kimepita, lakini nilikwambieni ubaya wa huu utawala, nilikwambieni udhalimu wa hawa wanaotuongoza. Lakini sasa tumefika pazuri, tumeuona ubaya wa huu utawala sasa. Kwa leo tarehe 29 Oktoba, Samia Suluhu Hassan, huyu mama mchafu mwovu, mtoto wa zinaa huyu, hakuchaguliwa na pia akawa rais wa katiba, pamoja yeye mwenyewe kaidharau katiba, akasema kijitabu tu akakikanyaga. Lakini mi ninachowaambia kitu kimoja, ndugu zangu Watanganyika wenzangu, mi ni Mtanganyika leo, naomba pokeeni hii kauli yangu, naomba msinikatae tena, sababu damu yangu binafsi imemwagika Tanganyika kwa kupigania haya mabadiliko. Kwanza ninachowaomba nyie Watanganyika, naomba safisheni nyoyo zenu, badilikeni, kuweni wa kweli, simameni imara dhidi ya mabadiliko ya taifa letu. Nchi ni ngumu, lakini leo mmeona dhahiri shahiri ukatili wa Samia Suluhu Hassan na genge lake ikiongozwa na Kikwete na waovu wote wengine wengi. Binafsi roho imeniuma sana. Mi kuna kipindi nilisema kuna jeshi linatoka Tanganyika kuja Zanzibar kutuumiza, lakini leo tumeona KVZ, Mazombi, JKU wa Zanzibar wameleta Tanganyika kuua, na wengi nimewatambua. Hilo mi nadiriki kusema, na huo ndo ukweli. Lakini mtambue ubaya wa hii nchi na hawa watawala wanapeleka sehemu yoyote jeshi kuua au vikosi vyovyote kuua, kuumiza, wabaki madarakani. Pale ninapowaambia ubaya wa huu utawala, wengi mna mapenzi, lakini hamujui chini ya carpet. Mi huwa nawaambia hapa, hii nchi ni ngumu na ni hatari. Sasa angalieni uchafu na ubaya wa huu utawala. Samia Suluhu Hassan, huyu mwanamke mchafu na mwovu, kabla alichokizungumza leo au muda mfupi uliopita, kwa sababu siku itabadilika kwetu, eti Watu wakae kimya kwa mauaji kwa watu waliofariki na baadaye kutoa msamaha kwa waliopewa kesi ya uhaini wamefuata mkumbo. Na kabla ya kulisema hili, tambueni, siku anapewa ushindi wa uongo wa udhalimu, hakuchaguliwa hii nchi, alisema waliofanya vurugu ni wageni, ni wageni, na yeye mwenyewe akafata mkumbo wa jeshi la polisi ambayo aliipa mabilioni ya pesa waue. Na huyu Samia Suluhu Hassan, mimi ninachowaomba kwanza, msimwite mama, mnakosea sana, msimwite mama, mteni jina lake tu. Huyu mama ni mchafu, ni mwovu, ni mbaya, hafai. CCM ndo hiyo. Huyu tukirudi nyuma, tambueni cha hawa alowaita kuua, kwanza aliwatungia sheria wa hawatashtakiwa, hawatafanya lolote wanapotekeleza majukumu yao ya mauaji au kumuumiza, na wameruhusiwa kuingia popote kama sehemu ya majumba ya ibada, msikitini, kanisani, kuingia na viatu vyao na kumdhibiti yoyote ambao wanamhitaji. Sheria hii ambayo Samia aliipitisha, kijana wa kwanza Dedi Soka akaitisha maandamano kukataa sheria hii bungeni isipitishwe, lakini ndugu yetu leo Soka yuko wapi? Katekwa. Na sheria hii wakaipitisha. Kwa hawa wauaji alowaleta Samia kutoka Zanzibar na wengine kutoka Uganda, aliwaambia njoni muue, kuna sheria nimeitengeneza, hamtoshtakiwa. Haya msisahau. Hizi nasikika, niendelee? Maana nasikika.
Mjaji, unasikika vizuri ndugu yangu, endelea tu.
Asante, nashukuru kwa kawaida. Msisahau huyu Samia Suluhu muovu, chafu, muuaji huyu, katili, akishirikiana na familia ya Kikwete na akishirikiana na kila aina, anajaribu kumuonga pesa kama alivyomuonga huyu Mkunda, mkuu wa majeshi, na akawaonga wengine, kuua na kuumiza, yeye abaki madarakani. Usisahau kuna sheria aliiunda akaipeleka bungeni na akapitishwa. Hawa wauaji wote kawahakikishia hawatashtakiwa ndani ya nchi. Na msisahau Samia huyu huyu alisema kwa demokrasia yetu haitafanana na taifa lolote. Akasema wowote wanaohangaika kimataifa watambue tuna sheria zetu ndani ya nchi, kwa tutawashughulikia kwa sheria zetu ndani ya nchi. Huyu Samia Suluhu ni kiburi, ni jeuri, ni mwanamke mchafu asiyesaa msagaji huyu. Leo mkivuta picha familia yake yote mpaka majukuu wajukuu wako bungeni. Sasa nimejaribu kuyasema haya kuvuta picha tunachokijadili leo, au hii speech yake leo ni speech ya kichawi, ni ya kinafiki, ikataeni na Watanganyika tukatae hili. Lazima tuunde mikakati migumu na kuwakataa wote waliojiapisha kwenye lile jengo la wananchi wakasema ni bunge, hao wote ni magaidi. Kwa ninachowaomba, tukizungumza mjadala wa nchi yetu, kwanza tukisema Samia gaidi, tukizungumza hii serikali semeni serikali ya kigaidi, tupeleke ubaya kwa wananchi, tupeleke ubaya wao underground, na magumu na mabaya sasa tuyafanye, kuwaambia hawa eti wanajiita wabunge, eti madiwani, wakitoka kule wajipange, tuwashughulikie kwenye nyumba zao, kwenye majengo yao. Na tukielekea hii tarehe 9 Disemba, watu wahamasishwe, vijana tuko ngangari, tusimame imara pamoja. Mimi na majeruhi mabaya, nimeumizwa sana, Na hawa magaidi wa Samia. Lakini namshukuru Mungu, nimeanza mazoezi kuanzia jana kukaa sawa, na insha Allah namwomba Allah anipe uwezo mkubwa zaidi kuwaangamiza hawa wauaji hawa. Ndugu zangu, tukizungumza spichi yake izungumzeni kuwa Samia ni gaidi. Anasema anawasamehe walioenda jela kupewa kesi ya uhaini ni zaidi ya 700 mpaka sasa, pamoja nyinyi mliona labda ni 400, lakini zaidi ya 700 au 1,000. Kabla ya hili tukio, kumbukeni Samia na Magufuli, kuna watu walifungwa jela katika maridhiano ya Chadema kipindi kile na Samia au CCM. Kuna watu zaidi ya 1,000 na kitu waliachiwa. Sisi tukasema kuachiwa kwao bado hatujafikia malengo, wataendelea kufunga na kuua hawa. Tumeona leo wameua na waendelea kufunga wengine. Kama anajaribu kuwasamehe hao, na atuambie aliowaua atawarudishia vipi uhai wao, alowateka akina Mdude Nyagali, Soka, Ali Kibao. Akajibu jeuri huyu bibi huyu mchafu huyu Samia, kifo ni kifo, ni kwa sababu familia yake haijafikiwa, lakini insha Allah tutaifikia. Kwa hiyo mkijaribu kuizungumzia speech yake hii chafu na mbaya, mwambie Watanganyika tarehe 9 Desemba tuamke kuwatoa madarakani hawa. Maandamano ya tarehe 29 Oktoba tumefanikiwa pakubwa, kwa sababu ni tukio la uchaguzi. Tumezuia uchaguzi nchi hii, uchaguzi haukufanyika. Hayo mnayoyaona yote ni propaganda na uongo. Mfano kama Dar es Salaam, wallahi tallahi, ndo nipo mimi mjahidi, tulivichoma vituo vyote vya kupiga kura, ni vituo vichache tu hatukuvifikia, lakini kwa sababu pia hawakushiriki watu kupiga kura. Ukienda Mbeya, Mwanza, ni yote hayo, lakini kwa sababu hawa walishasema upige kura popote, tutaunda serikali. Kwenye kampeni ya Samia Suluhu Hassan 2020, mkimfuatilia alizungumza Morogoro huko, na ndo haya mnayoyaona sasa. Watanganyika wenzangu, acheni kwanza huruma ya uongo na unafiki. Hawa hawana maridhiano yoyote. Kama ni maridhiano, rudini Zanzibar. Tuliridhiana mara ngapi na tukuunda katiba, lakini mwisho wa siku wakafuta uchaguzi, wakaua, na mpaka kesho hawako tayari kuachia madaraka, na walishasema hawataachia madaraka kwa kura au karatasi. Tumepindua na nyie pindueni. Haya msiyasahau ndugu zangu, Watanganyika wenzangu, tusibembelezane tena, tuko kwenye wakati mgumu, tumepigwa risasi kikatili, kiroho mbaya, na mpaka kesho umeona kwenye vyombo vya habari vya kimataifa kuna kikosi hichi hakijajulikana ni kikosi gani, lakini kilihusika kuua watu. Ni mazombi kutoka Zanzibar hawa ambao wametuua sana na wametuua sana hasa Wapemba, na mimi niliyasema hapa. Sasa lazima tushikamane, lazima tuna umoja wa kitaifa, tupendane dhidi ya mabadiliko. Samia Suluhu Hassan gaidi namba moja, CCM ni magaidi, hawa polisi ni magaidi, wametupiga risasi za vichwa, wametupiga risasi za vifua na wakaturudia na wametuumiza. Leo eti anatoa msamaha kwa waliopewa kesi za uhaini. Hawa waliouawa sasa inakuwaje? Sasa tufocus tarehe 9 Disemba Watanganyika, nadhani tufocus zaidi ya maandamano Watanganyika kudai mabadiliko. Samia must go. CCM ichukieni, polisi wachukieni. Tunayoyaandaa ni magumu zaidi, na tukae tuwe wa kweli kuandalia magumu zaidi, na tusisubutu tena kuchezewa kisiasa. Gen Z, Gen Z wa Tanganyika, Gen Z wa Tanzania, sasa ni wakati wa kuwa na sauti. Kama sauti ya Gen Z tumeona Nepal walipambana, wakaumizwa, wakafanikiwa, na baadaye huo utawala uliochagua wake mpito pia walihitajika Gen Z wanamhitaji kiongozi gani awe wa serikali ya mpito. Na sie naomba iungoni mkono serikali au vijana Gen Z, pawa yetu iwe kubwa na nguvu yetu iwe kubwa, tuunde serikali ya Gen Z kumwadhibu Samia na magenge yake, magaidi hawa. Nasikika? Nasikika?
Mujahid, unasikika vizuri kabisa ndugu yangu, endelea.
Asante, nashukuru sana. Yes. Tuna ushahidi wa kila kitu ya mauaji, ya kupigwa risasi. Wengine tunatamani leo tufikie vyombo vya kimataifa tutoe ushahidi wote kile kinachoendelea. Waliofanya mauaji wengi tunawajua, tunatambua hilo. Mjahidi, mi movement yangu ni ngumu. Asilimia kubwa ya vijana wenzangu waliokuwa maeneo ya kwetu Magomeni na maeneo wengi wameuawa. Hiyo nitabaki nayo na niko tayari kusimama kwenye vyombo vya kimataifa popote kutoa ushahidi na video nyingi ya madhila ya ukandamizaji ya hawa wauaji tunawajua. Sasa mimi ninachowaomba ndugu zangu, kwanza tunahitaji umoja wa kitaifa na tunahitaji huruma kwa walioumizwa na kushikamana na Gen Z. Sasa tuwe na sauti kubwa dhidi ya huu muuaji Samia, asiongoze hii nchi tena, na tusibweteke kwa alichokizungumza jana au leo. Hana serikali huyu, hawajachaguliwa hawa na wananchi, hawataki. Walichofanya wao, walisema tutaua na tutaunda serikali, halafu leo wanatulaghai kwa maneno ya kisanii ya uongo na wasamehe wote, eti tuamini kuwa ni mtawala, ni mwovu, ni muongo, hafai. Alipokuwa rais wa katiba 2021 aliongea mengi ya shiti. Nini kafanya? Yeye ndo kwanza kaunda kundi baya. Wangapi wametekwa na kuumizwa na kuuawa, halafu akafumbia macho. Mauaji yote anayajua aliyofanyika, sheria akazipitisha mbaya, walioua wasishtakiwe. Huyu bibi mchafu tutamdhibiti vipi? Ninachowaomba ndugu zangu, badilikeni nyoyo zenu, kuweni na ujasiri, mkuwa tayari kupata mabadiliko ya taifa letu katika mazingira magumu sana. Tutaendelea kuuawa na kuumizwa, lakini insha Allah, Allah tupe nguvu na wao tutawaumiza tu. Na shukran sana ndugu zangu, na asanteni sana. Leo nimejaribu kuzungumza kwa sababu toka majuzi mnanisikia niko kimya, maumivu yalikuwa ni makali, homa hapa na pale kwa madhila tuliofanyiwa na ukatili mkubwa wa kinyama waloua mpaka leo Samia hajawataka, hajasema ni jambo baya, lakini hawa aliwaleta waue. Uweni kama walivyoua Zanzibar 2001, CCM ikaendelea kutawala, na hapa uweni, sheria nimezitengeneza, hamtoshtakiwa. Je, Gen Z wa Tanganyika unakubali hili? Mtambueni huyu Samia ni gaidi, CCM ni magaidi. Tukizungumza hapa tuwazungumze ni magaidi, na tuwe tayari kuwaadhibu magaidi kigaidi. Nashukuru sana Kadiz na asante sana.
Shukran sana Mujahid, shukran sana katika pointi zako ambazo umeziweka. Umeweka wazi kabisa kwamba hali halisi ni kwamba huyu mama bado atabakia tu muuaji kuanzia mwanzo mpaka alipofikia hapa na hata leo alivyo change tone na nini na kurudi nyuma na kusema aliyoyasema haibadilishi ugaidi. Yaani kweli tunawezaje kwenda kuwa na Na maridhiano, tunawezaje kwenda kuwa na tume? Tume ichunguze nini? Yaani Mujahidi, mimi nikupige, nikuumize, nikuue, alafu nasema nakwenda kutuma kutengeneza tume ikachunguze. Hivi itakuwa ni jamani, ni akili au ni vinginevyo? Anyway, kwa wale ambao wamejoin, kuna juu inasema Rais Samia atatoboa.
Kwani si alisema ameunda tume ya kuchunguza mauaji ya Ali Kibao?
Eh.
Yako wapi ile? Wameunda tume kuchunguza ukandamizaji, ukatili mkubwa aliofanyia Lissu.
Alafu alituambia kifo ni kifo.
Hii tume hii iko wapi mpaka leo? Huyu mama ni mchafu, akataliwe huyu Samia. Acheni hadaa zao tena, tuzungumzeni ujasiri na ukatili waliotufanyia, tutafikiaje na sisi? Achenini na hizi habari. Mfano vyombo vya habari vya nchi yetu, wallahi vilikaa kimya, vilikimbia, haviko tayari kuzungumza chochote dhidi ya ugaidi mkubwa aliofanya Samia na genge lake tarehe 29, tarehe 30, 30. Vyote tuvikatae, tutengeneze Gen Z ya kutoa suluhisho tarehe 9 na siku nyingine nyingi zinazoendelea mbele dhidi ya hawa wauaji magaidi. Shukran sana kabisa.
Shukran sana Mujahidi, kwanza nikupongeze, nikupe pole, na kuna some chat room hapa nyuma huku wadau wameandika. Nianze na ndugu yangu Alangututi. Alangututi anasema pole sana Mjahidi, karibu sana. Amekupa pole ndugu yangu Alangututi. Alafu kuna Kiuma Kasanga. Kiuma Kasanga anasema ameongelea waliotekwa, anauliza swali lakini baada ya hapo kuna dada yangu Dr. Frida amesema pole Mujahidi, sijui aliyokufika katika siku hizi, inaelekea umeumia. Pole sana ndugu yangu, hizo ni pole kwako Mujahidi. Kuna Fatma Ahmed anasema pole sana Mujahidi. Kiuma Kasanga anasema Dr. Frida, Mujahidi alipigwa risasi bwana, ana confirm vitu kadha wa kadha. Kiuma Kasanga anasema immunity huko anasemaje? Immunity huko sawa Mjahidi, lazima tujue watu wangapi wana immunity Tanzania na tuwafute. Alikuwa anamaanisha wafute watu wenye immunity, kinga zile za kuwa protect. Kiuma Kasanga anasema wenye immunity Tanzania ni wengi kweli kweli. Yes, namna hiyo. Kiuma Kasanga anaendelea, immunity is not a justice though. Bala hao wanasema hivi walioliita bunge ni kikundi cha familia za wakubwa na machawa wao. Pale hakuna bunge bwana, na confirm namna hiyo. Kiuma Kasanga anasema wanafanya ngonjera. Yes, ngonjera alikuwa amemaanisha. Rahau kuna familia za Samia, Mwinyi, Magufuli na machawa wao katika bunge letu la leo hili. Bala wanaendelea hapa, wengine ni wauaji ndani ya bunge wakiongozwa na Makonda, Juma Homera na wengine wengi kwelikweli. Na mwisho kabisa ni Alexander Kondo anasema tunakusikiliza, alikuwa anakusikiliza kwa makini kabisa, ametega sikio lake kukusikiliza ndugu Mujahidi katika vitu ambavyo ulikuwa una land. Right, tuendelee wadau, tuendelee. Leo Mama Samia amesema aliyosema na Kilimanjaro promise atacheza vile few clips ili tukapate kusikia kwa wale ambao hawajasikia ile hotuba ya leo, at least waisikie wenyewe kwenye masikio yao toni ya leo na kuwapa pole wa Tanzania na kutoa oda wale waliojiingiza kwenye maandamano kufuata Mkumbe waachiliwe. Yani leo amerudisha ule umama ambao walikuwa wanamshangaa, huyu si mama jamani, huyu si amejifungua huyu mtoto naye amepushi huyu, mbona kwa roho hii leo sasa. Lakini ndiye ile kukumbuka shuka wakati ndio kuna kucha. Kwa hiyo hali ni tete. Kuna pola hapo juu inasema Rais Samia atatoboa ICC. Wale ambao hawaja voti bwana, hebu voti hapo juu tukusikie wewe, kura yako inaenda wapi? Waliovoti wanaonekana.
Kaka Ize, kaka Ize, huyu Samia Suluhu Hassan mnapomzungumza na msisahau matukio yake mabaya zaidi ya kauli zake chafu.
Go ahead.
Tambua huyu huyu ndo aliyesema hawa ni wageni, na tambua huyu huyu akasema kuna wanaharakati kutoka nje tukawashughulikia. Kumbuka kuna yule dada yetu wa Uganda Agatha aliyebakwa, na kumbuka na ndugu yetu Boniface Mwangi kwenye kuwaumiza alilawitiwa na ubaya zaidi. Hizi kauli Samia kwenye kampeni zake alizisema, tuliwashughulikia. Kwa hiyo alifurahia unyama huu Na ukatili huu. Kwa hiyo huruma ni uongo, ni mwanamke mchafu, gaidi asiyefaa. Tujipange kumdhibiti vyovyote na familia yake. Shukran.
Okay, shukran sana ndugu yangu Mujahidi. Alafu kuna tweet ile ya Abduli, ile tweet imeshangaza kidogo. Abduli ameongelea uchafu fulani hivi kwamba yeye sijui matako yake sijui nini nini, nikashtuka. Nimeangalia mara mbili kwamba ni yeye kweli au inakuwaje? Da, bwana, kama kijana yuko vile basi si riski kwelikweli yani. Ni hatari. Wadau, mmeisoma ile tweet?
Bwana, crypto, bwana, tuwe serious kabisa kuhusu ndugu yetu nani Nyoro, hatujamsikia siku nyingi, ni wiki kama ya tatu sasa, kama sio mwezi, kwa sababu
Ah, Nyuro habari zake kuna wadau wanazo hapa.